Kwa mujibu wa katibu wa muungano wa kuyatetea maslahi ya walimu nchini KNUT, tawi la Mlima Elgon, Stephen Chemonges, ni kwamba kutokana na hali hiyo ya utovu wa nidhamu, walimu wengi wamesusia kufanya kazi katika eneo hilo, akizitaka asasi za usalama kuwachukulia hatua wale wote wanaohitilafiana na shughuli za masomo.
We want all those boys who have refused. Walikataa kusoma wakati ile. Sasa wanapunish walimu every time. I am not happy man. And I am asking the people of Chepkitale, for those who are here, and I am asking the government to arrest all those boys who are misbehaving inside that forest. Walimu wote sasa wame fill transfer forms. Na nataka nihakikishie ninyi, I'm going to transfer all of them.
Kauli ya Chemonges imepingwa vikali na mwakilishi wa wadi ya Kaptama, Francis Chemion, ambaye anapendekeza kufanyika kwa mazungumzo ili kutatua tofauti zilizopo katika eneo hilo.
If ignorance will now again rule that area, then there will be no life even for others. So I want to ask and request, what you have said is okay. Please organize for a stakeholders meeting. Let us have all the stakeholders, the security personnel, the administration, the unions, the parents there. Let us have a meeting in Chepkitale, then we iron out.
Kwa upande wake, Philip Kones ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kitum amesisitiza kuwa ni kupitia elimu pekee ambapo kutakuwa na usawa katika jamii.
The late President Nelson Mandela aptly put it that education is the most effective weapon we can use to change the world. It's only education we can use to change the world, to change our community. If you want to change our community, the most effective way is through education. If you are planning for over 100 years, invest in education. Education, from research, research has shown that return on investment, research done on return on investment has indicated clearly that returns
Naye mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Bondo, Patrick Muyei Kosum, amewataka walimu kufanya matayarisho ya mapema ili kuwasaidia wanafunzi kuandikisha matokeo mema.
Secret to success is adequate preparation as a teacher. Then teach. And the only way to teach effectively is by observing time management. What time do you arrive in school in the morning? What time do you leave school in the evening? Do you teach all your lessons per day? So after teaching effectively, it will determine the level of your syllabus coverage. If you cover the syllabus adequately, and then you will now examine your learners, you will see that their performance will rise.
Wameyasema haya katika mkutano wa kila mwaka wa walimu wa shule za msingi ukanda wa Chemoge, wadi ya Kaptama, eneo bunge la Mlima Elgon. Jina langu ni Isaac Siamba.